Kwa majina naitwa Mwanaidi Mohamed Kashindi, ni mjumbe wa JUAKITA mkoa wa Tabora. Kwa upande wangu leo ni siku muhimu sana kwetu sisi Waislamu. Tunashukuru sana Mufti amefika mkoa wetu wa Tabora. Tumetoka airport tumempokea, kwa hiyo tunatarajia mazuri tutakapoanza msafara na yeye, na inshallah Mwenyezi Mungu amemfikisha salama. Tuna furaha kubwa mno Waislamu mkoa wa Tabora, tumefikiwa na ugeni mzito. Ugeni huu jamani, yani ni mzito hata sipati niseme kitu gani, lakini tunashukuru sana amefika salama, na inshallah tutaenda naye vizuri, tutamsikiliza alokuja nayo, tutayafanyia kazi na kuyatekeleza biidhnillahi walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa ujio wa Mufti, neema kubwa ambayo tutakayoipata kwanza ni kutushikamanisha Waislamu kuwa kitu kimoja. Halafu pili ni kuwa na ile, yani kuna maneno fulani hivi atakayotupa yatatujenga sisi kiimani zaidi, na vinginevyo inshallah alichojaliwa na Mwenyezi Mungu atatuweka sawa. Kama kuna matofauti mengine na nini, inshallah biidhnillahi atatuweka sawa kwa ujio wake huu, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Rukia Haridi Makonda, ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa JUAKITA mkoa. Tunashukuru Mungu kwa ujio wa Mufti leo. Tumefurahi sana wana Tabora kwa ujio wake, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amtembeze salama kula anakoenda Igunga na arudi salama kesho, tuhitimishe zoezi letu sisi Waislamu. Tunamshukuru Mungu inshallah, kwa kweli tumepokea vizuri na ametuombea dua kwa yote. Anatuombea mvua ziwe nyingi, tulime, tupate, tuishi kwa amani. Mungu atupe afya njema. Mimi ninachowaambia wanavyosikia ugeni kama huu wa kwetu kwa sisi Waislamu ambao hawajafika, basi tunawaombea kwa safari nyingine wakipata ujumbe kama huu, basi wawe pamoja na sisi wengine kama tunavyompokea rais wa Tanzania, na sisi ndio rais wa Waislamu. Tunawaombea yani wanavyopata ujumbe huu, kama mufti anakuja, basi wajitokeze kwa wingi. Huwezi kujua ulikuwa na maradhi, kwa ujio wake mufti kwa kutuombea dua anaweza maradhi yakatoka na akapata neema. Yani kilichotuvutia baba bila kukuficha, yani ujio wake tu tumefurahi sana. Hatukutegemea kama atakuja. Kwa hiyo tumefurahi sana na tungependa tuendelee naye kuwa leo mpaka kesho kama alivyosema. Lakini pamoja na hayo ishara na wenzetu wa Igunga wanamsubiri akafungue msikiti, baadaye atarudi hapa tutakuwa naye kesho. Tumefurahi sana wana Tabora. Kitu kikubwa ambacho tunapendelea kiache hapa, yani kikubwa sana, atuachie amani. Yani sisi Waislamu atuunganishe, wale ambao walikuwa na dukuduku lolote basi mufti aje aitoe hiyo dukuduku, tuishi kwa amani, tuungane sisi Waislamu wote, tuungane kwa pamoja. Ndio tunachoomba ujio wake mufti na dua zake, na tunamuombea mufti dua zake sisi ziwe za heri kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shamim Selemani, ni mhasibu JUAKITA mkoa wa Tabora. Kwanza kabisa nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha kwa siku ya leo kwenda kumpokea mheshimiwa kiongozi wetu mkuu wa dini kufika Tabora hapa. Vile vile tunamshukuru shehe wetu wa mkoa Ibrahim Alhaji Ibrahim Mavumbi. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu aendelee kutuongoza vizuri wajumbe wa Tabora. Tunashukuru sana. Pia tunamkaribisha sana sana mufti wetu kwa kuja kuwatunuku vyeti waliochukua mafunzo ya online academy, ambapo ni kesho tutakuwa ukumbi wa Mwana Kiungi. Atakuja kuwatunuku vyeti wale wote waliochukua mafunzo, atakuja kuwakabidhi vyeti pale kuanzia saa 2 asubuhi. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Lakini kwa sasa hivi tunaelekea Igunga kwenda kufungua, kuna mradi anaenda kufungua, alafu kuna na shule anaenda kufungua ya Kiislamu. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, twende salama turudi salama. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Online Academy ni vyeti, kwa sababu Mufti alitangaza kwamba mpaka uwe kiongozi sharti uwe na kile cheti. Ehe, kwa hiyo walikuja wakufunzi wa kutoa yale mafunzo ya kuweza kufundisha vizuri viongozi wetu wa wilaya, wajumbe, ili walichukua mafunzo tu vizuri. Kwa hiyo ndio anakuja kuwatunuki vyeti vya hayo mafunzo. Kama hivi anaenda kufungua ile shule, tunashukuru Mwenyezi Mungu watoto watajifunza maadili ya dini. Ni shule ya Kiislamu ile, tunategemea matunda mazuri sana kutoka kwenye ile shule inshallah. Amina, nashukuru.